Bana, mambo yashakuwa mambo na mambo yanazidi kuwa mambo kweli kweli. Kila ukifumba jicho ukifumbua unakutana na kitu konki huko mitandaoni. Nilitoka kusogezea habari ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, nikakwambia wawili hao mahaba yao yanaendelea kushamiri, yanazidi kunawiri, kwa sababu hata usiku wa jana walivyokuwa wanaelekea pale Mlimani City kwa ajili ya ile Cinemax, yani pale walikuwa na jambo lao, wanazoonyesha zile video za nyimbo ambazo zinapatikana kwenye ile EP. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kupanda gari moja pamoja akiwa na Zuchu, na kuna TikTok fulani hivi ambayo alirekodi wakiwa na uimba huo wimbo mahaba kama yote. Unaona kabisa hapa da kuna namna, unaona kwa ni watu ambao wakiwa wawili wanajiachia kweli kweli, tofauti na ile heshima ambayo inakuwapo kati ya mtu na bosiwe. Yani Zuchu zamani ulikuwa haumuoni mara kwa mara na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi wamekuwa hivyo. Sasa ukiachana hayo yote bana, tumeona namna ambavyo walikuwa wameshafikia stage ya kuvaa hadi sare. Bana, walishafikia stage ya hivyo nyingi sana ambazo tumeziona na kuzishuhudia. Sasa hii ni kubwa kuliko jamani, hiki ambacho amekifanya Zuchu ni kubwa kuliko. Imeshafikia hatua sasa hivi Zuchu ameshajimilikisha jina. Unafahamu ile Mr huyu Mrs. Kama huyu akiwa nyoka wa kiume basi huyu anakuwa nyoka wa kike. Yaani unajua sasa Diamond Platnumz anatumia mara nyingi sana jina la Lion, na maana ya kwamba ni simba. Kwa leo hii naye Zuchu amejiita yeye ni simba jike. Yale yale ambayo tulikuwa tunayaona kwa Rayvanny pamoja na Paula. Lile jina lilikuwa likigombaniwa kweli kweli, nani chui jike, nani chui jike. Alikuwa akijiitaga Faima, baadaye likapokonywa likaenda kwa nani? Kwa Paula. Na hata siku ile kwenye Big Sunday Live kitu kama hiko, Rayvanny aliulizwa kwamba je, ni nani mmiliki halali wa jina la chui jike, akasema ni Paula. Bana, ni Paula. Lakini kuna siku Faima kupitia Instagram page yake aliandika kwa kusema kwamba yeye bado ni chui jike kwa sababu yeye ndiye amezaa na chui jike na hata mtoto pia amempata chui. I mean, amezaa na chui dume, I mean. Yaani kwamba yeye ni chui jike kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano na chui dume na hata wameproduce kiumbe ambacho nacho pia ni chui mtoto, na pia ni chui, tuseme ni mtoto wa chui sasa, ila wa kiume, sasa sijui anaitwa jina gani. Kwa upande huu huku sasa kwa Diamond pamoja na Zuchu, Diamond jina lake ambalo analitumia yeye ni Simba, Simba dume kabisa. Ndio jina ambalo limehiti kweli kweli, anajiita Simba. Kila mmoja na majina yake. Yule kule anajiita Tembo, I mean yule Harmonize anajiita Tembo, huku Rayvanny anajiita Chui, ukija kwa nani huyu? Wema Sepetu anajiita Twiga. Yaani kuna majina fulani vya wanyama, wako na kipindi watu wakasema hivi, haya majina ya wanyama nyinyi kwa nini mnayamiliki miliki? Lakini Simba tayari lilishatua kwa Diamond Platnumz. Tembo mpaka leo hii ukisema tembo basi moja kwa moja watu wanaenda kwa nani? Wanajua huyu ni Rayvanny. Ukisema chui wanajua, I mean ukisema tembo moja kwa moja watu wanajua ni Harmonize. Ukisema chui moja kwa moja watu wanajua ni Rayvanny. Hata Simba watu moja kwa moja wanamjua ni Diamond Platnumz. Hatimaye Simba jike amepatikana na amejitambulisha mwenyewe Zuchu kupitia Instagram page yake na kusema kwamba yeye ni Lioness kwa herufi kubwa kabisa isiyo na vificho wala upati shida ya kuizoom kwanza kwamba ndio uione. Ameandika Lioness kwa maana ya kwamba ni simba jike. Kwa nini najiita simba jike? Jamani, mambo haya, mambo yanazidi kuwa moto. Ni katika picha ambazo ameziachilia leo, na hizi picha mpya kabisa ambazo hizi nguo alizivaa siku ya jana alivyokuwa pale Mlimani City. Sasa kama unavyojua kwamba hawezi kufanya jambo tu hivi hivi bila kuwa na picha. Hapa ameweza tu kuposti picha za peke yake, lakini bila shaka baadaye tutaziona picha akiwa yeye na Diamond Platnumz. Akaandika tu hivyo Lioness kwa maana ya kwamba ni simba jike. Diamond Platnumz alikuja akaweka emoji ya nanilie, alikuja hapa Diamond akaweka emoji fulani hivi ya kopa, yes, ya chui jike, yani ya simba jike kumradhi. Alikuja akaweka hapa ma emoji matatu ya ile face emoji za simba jike kwa maana kwamba ame appreciate. Zuchu akaja ka reply kwa Diamond akaweka ukopa, lile kopa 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 lile jekundu kabisa, ndo alikuja ka reply. Hivi kweli mtu na bosi wake wanaweza ka react hivi?
Unaona kabisa ni huba la nje, mahaba ya nje nje kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo Diamond alikali pale ambapo Zuchu aliandika Lioness, Diamond naye akaenda akaweka vimoji vya Simba jike. Zuchu akamjibu Diamond kwa kuweka kopa. Replies ni nyingi kweli, watu wakasema yeye jamani, si muoane tu nyie. Kwa hiyo tayari na yeye ushaanza kujiita Simba jike. Sawa. Mwingine anamwambia Diamond, kwa hiyo huyu ndo Simba jike. Na hakuna yoyote kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz, hakuna mtu ambaye aliwahi kujiita Simba jike, aliyewahi kujimilikisha hilo jina, hata kama Diamond ni ndiye Simba dume. Yaani wote walikuwa hata walitumia jina hilo, ila yeye Zuchu ameona sasa kwa hapa nilipofikia niko radhi kujiita mimi ni Simba jike. Nashindwa hata kuongea. Comment zinasemaje? Hapo hapo kwa Diamond Platnumz na Zuchu, kuna comment nyingi sana, replies kwa ambapo Diamond Platnumz ameenda ku comment juu ya Zuchu kujiita Simba jike. Huyu alimwambia Diamond, so huyu ndo Simba jike. Sawa bosi. Mwingine akasema tena, mwingine akamwambia Diamond tena, hii posti ni wewe umeposti, sio Zuchu, tushakubali sasa ni Simba jike basi. Mwingine akasema Diamond chombo ya bosi. Mwingine akaja hapa akasema Diamond Chibu chombo ni chako. Mwingine hapa akaja akasema Diamond kama unampenda fungeni ndoa mwanangu, ndoa ni baraka. Alikuwa anamwambia Diamond kwamba kama ni kweli mnapendana na kama ndo mmefika hatua hizo basi fungeni ndoa kwa sababu ndoa ni baraka. Diamond kwenye wimbo wake anawaza, alisema kwamba anawaza kwamba yeye kwa nini kwenye swala la ndoa linakuwa hivyo, lakini akapata majibu kwamba yani ni mtu ambaye hivyo ni hodari sana wa kuchiti. Kwa hiyo huo ndio udhaifu yake. Means hata kama Zuchu akikubali kuolewa na yeye basi ajue kabisa kwamba hayo yatatokea katika mazingira ya mahusiano yao na mambo mengine kama hayo, lakini sio kwamba inamzuia yeye asiweze kuoa, sema tu mwanamke ambaye atakuwa naye na kubadilisha sijui ni nani. Huku chini nimeona hadi comment ya Khadija Kopa, jamani, mama wa Zuchu ameweka vimoji vya fire, ameappreciate kwamba mwanae kweli ni Simba jike. Unajua unapo comment kwenye picha ya mtu yoyote yule, either umeipenda picha ama umeipenda caption, lakini zaidi kinachoangaliwa kwenye picha ni ile caption iliyoambatana nayo. Kwa hiyo jibu lako wewe katika, yani kwa upande wa comment inategemeana na umeelewa vipi caption. Kwa hiyo mama wa Zuchu Khadija Kopa ameweka vimoji vya mafaya kama yote. Ina maana na yeye ameappreciate, amekubali kwamba yeye ni Simba jike, Mrs Simba. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Nikaona comment ya Romi akasema huyu binti atafika mbali nyie. Kama unavyofahamu utani wa Romi. Huyu anasema ushakuwa lioness, alafu akacheka. Huyu anasema hiyo picha ya tatu ni kweli amekupiga Diamond. Kuna slide kama tatu ambazo ameziweka hapa. Huyu anasema Zuchu anampenda Chibu, anampenda pia, anamtaka pia na amemridhia. Unaona? Zuchu anampenda Chibu, yani ameimba yale maneno anayo imba kwenye ule wimbo wao. Anasema mbona viatu kama vifanani? Huyu anasema the caption is on purpose, you two look good together. Honestly, Tanasha was no match. Unaona? Huyu anasema uje anyway, huyu alikuja hapa ka comment akasema ni kweli, ila hiyo miguu kama fyekezo za kuu. Anyway, kondo hivyo. Comment ni chache kwa sababu muda ambao nilitoka kuicheki hii post ndo ilikuwa ni ya moto moto. Ilitoka kupostiwa muda huo, hata likes zenyewe zilikuwa bado si nyingi sana, ilikuwa ni kama 17,000 na hivi. Hata comment pia sio nyingi nyingi. Ilikuwa muda naenda kuicheki ilikuwa na 38 minutes, yani ilikuwa na dakika 38, hata lisali moja lilikuwa bado. Kwa ilikuwa bado ni ya moto. Bila shaka huko sasa hivi ndo kutakuwa kumewaka na kumerindima kwa comment nyingi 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 kuhusiana na Zuchu kujiita Simba jike. Jamani, imekuwaje mpaka ameweza kujiita Simba jike? Wamevaa sare haitoshi, zawadi kuleteana haitoshi. Sasa hivi ameona ili ni waaminishe zaidi kwamba mimi ndiye kweli Mrs, basi ngoja nijiite Simba jike, utajua mwenyewe kwamba ni kwa nini nimejiita hivyo. Haya jamani, hatimaye Simba jike ameshapatikana tayari. Diamond Platnumz ameshampata mwenza. Drop comment yako hapo niambie kwamba je, anastahili kuwa Simba jike ama hiyo nafasi aiache tu, Simba jike aje kuwa mwingine kabisa, maana kwamba pengine hana sifa za kuimiliki hiyo nafasi. Na waiachilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.